Pole na mchezo, lakini hongera kwa kucheza, maana umekuwa sopo kwenye mchezo wa leo. Hongera sana.
Asante, asante ndugu yangu.
Mchezo ulikuwa mgumu kiasi gani kwa upande wenu?
Ya kama mnavyojua Azam ni timu kubwa, hatukuwa tunatarajia mechi kuwa nyepesi. Mchezo ulipaswa tu kuwa ngumu na tulikuwa tunajiandaa kwa hilo, lakini kama mnavyoona tumepambana kadri ya uwezo wetu ili kupata matokeo mazuri, lakini ndio hivyo, mpira ni matokeo matatu, mnaweza mkafungwa, na leo imeenda kwa upande wa Azam. Basi tunashukuru Mungu kwa sababu hatuwezi tukakufuru. Mungu ndo anajua kwa nini imetokea hivyo, lakini licha ya yote tutakwenda mazoezini kurekebisha makosa ili tuje kujiandaa vizuri kwenye mechi inayofuata.
Mmepoteza nafasi za wazi nyingi sana kipindi cha kwanza, mlikuwa mmedominate mpira. Huenda changamoto ilikuwa ni nini hasa?
Ya, siwezi nikasema changamoto ni nini kwa sababu kama mlivyoona kweli tumepata nafasi nyingi za kufunga, lakini hatukubahatika kufunga. Na waza ndio maana nimesema tukisharudi uwanjani kwenye mazoezi tutarekebisha makosa ambayo tumeyafanya kama mabeki na washirika wetu, nafasi ambayo wamezikosea, na wao watarekebisha mazoezini ili kukua vizuri kwenye mechi inayofuata.
Bwana Felix Minziro alikuwa anasema kwamba hafunguagi mechi mbili mfululizo. Mechi inayofuata dhidi ya timu kubwa ya Young Africans, na ndio ambayo inawania ubingwa ama kutetea taji lao ambalo walichukua msimu uliopita. Pengine una kitu gani cha kuzungumzia mchezo unaofuata?
Ya, kila kitu ni imani, kila kitu ni imani, na hiyo ndio imani yake, na ni vizuri hata sisi pia tuna imani hiyo pia, kwa sababu sio kwa Yanga ni timu kubwa tunaijua, ina wachezaji wazuri, quality nzuri vile vile, na sisi hapa tuko nyumbani. Unajua kama leo hivi mashabiki wetu walikuja wengi kutusupport, lakini hawajaenda na kile ambacho walikuwa wanakitarajia. So itatubidi na sisi tupambane ili tuwafurahishe kwenye mechi inayofuata, na ndio mechi ya Yanga, lakini hawezi kujua matokeo ambayo itatokeza kwenye mechi hiyo, lakini sisi tunajiandaa ili kupata ushindi, kwa sababu tukishapata ushindi itatutoa nafasi ambapo tulipo kwenye ligi na kwenda nafasi nzuri zaidi.
Wakati ligi inaanza mkiwa na kocha aliyeondoka kabla ya Minziro kuingia, timu ilionekana kuwa na changamoto kubwa sana, lakini Minziro alipoingia timu imerudi kwenye form. Leo mmecheza mechi nzuri sana licha kupoteza. Mwalimu Minziro amebadilisha nini kwenu hasa?
Kuna ile inaitwa winning spirit. Nawaza hiyo mwalimu anayo, na sio eti wakati wa mbele tulikuwa vibaya, yani inatokana na moment. Kuna moment hata wakati tulikuwa na kocha yule tulikuwa vizuri, ikatokea moment tukawa vibaya, na ndivyo tena Minziro kaja tena tukawa vizuri zaidi. So hiyo inatokea na moment ya ndio mpira ulivyo, lakini kuna kitu pia amekiongeza kwa sisi wachezaji kama hiyo nilivyokuambia, winning spirit. Yaani unakuta wachezaji wote wanapambana ili kupata matokeo. Na ukiangalia matokeo kweli sio mabaya, kutoka achukue nafasi ya ukocha kwenye timu hii, sijaona kama matokeo ni mabaya zaidi, na ndio maana tuko tunapambana ili kuhakikisha timu yetu inafanya vizuri.
Unawaambia nini mashabiki wa Arusha, maana baada ya kuja hapo uwanjani na kuondoka bila furaha ya ushindi, na mechi inayofuata ni mechi pia ngumu?
Wasivunjike moyo. Kwanza tunawashukuru kwa kuja kwa wingi. Kwa hiyo wasivunjike moyo, waje tena wasapoti timu yao kwenye mechi inayokuja. Yeah.
Shukrani sana.
Asante.
Coach Felix Minziro, kwanza hongera sana licha ya kupoteza mchezo wa leo, timu imeonyesha kiwango bora bora sana.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba mechi imeisha salama, lakini kikubwa ni kwamba tulijipanga kuhakikisha kwamba tunatoka na alama moja au alama tatu, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu, ndio matokeo ya mchezo wa mpira. Nadhani kama ulivyosema, vijana wamepambana, wamejitoa, tumeweza kutengeneza nafasi, hatukuweza kuzitumia vizuri, tumefanya makosa, wameweza kutuadhibu. Ndio mpira huo.
Mechi inayofuata ni dhidi ya Young Africans kwenye uwanja huu hapa hapa. Kitu gani ambacho umekiona leo naenda kukifanyia kazi kuhakikisha kwamba michezo yao dhidi ya Yanga unapata matokeo?
Kikubwa siku zote tunapokutana na timu nzuri au bora lazima uwe umejipanga vizuri. So nadhani tutaenda kufanya masahisho, tutafanya correction ambazo mistakes zimetokea katika mchezo wa leo. Tumehakikisha kwamba isijirudie kwenye mechi yangu. Unajua unapokutana na timu kubwa kama hizi, unafanya makosa mara nyingi wanakuwa wanakuadhibu. So tunaenda unarudi kwenye uwanja wa mazoezi kuhakikisha kwamba tunaenda kufanya masahisho.
Kitu gani ambacho umekiona kabisa cha kwenda kufanyia mazoezi kuhakikisha kwamba mchezo ujao unapata matokeo?
Kwanza kwa upande wa finishing nadhani umeona tumetengeneza nafasi kama nilivyosema, hatukuzitumia vizuri leo. Kwa siku ya leo ni mara ya kwanza alikuweza kupata goli lolote lile. Pia tumeweza kufanya baadhi ya makosa bado madogo kwenye finishing na kwenye kujilinda. So tutaenda kujipanga.
Leo umemwamini kijana wako Chuga anamuita huku. Kitu gani ambacho unaendelea kukiona kwake? Mechi kubwa umempa nafasi pia kubwa.
Chuga anaendelea kutupa kitu, nadhani hakuna ambaye asiyefahamu kwamba Chuga amekuwa akifanya mambo mazuri ndani ya timu yetu. So ni kijana bado mdogo, tunaenda kumencourage, kumtia moyo. Mwisho wa siku nadhani aje kuwa mchezaji bora hapa Tanzania.
Watu wa Arusha tegemea mchezo wa namna gani dhidi ya Yanga?
Kutoka mchezo mzuri. Kutoka mchezo mzuri.
Waje uwanjani kwa wingi.
Waje kwa wingi. Inshallah.
Wanasema kwamba Felix Minziro afungwagwi mechi mbili mfululizo.
Tuombe Mungu inshallah. Yeah.